Liko jambo moja ambalo ningetaka tena kushajihisha maneno hayo niliyasema kwa kueleza uzoefu uliojidhihirisha katika siku za karibuni. Sisi sote ni mashahidi kwamba mwaka jana Mheshimiwa Rais aliunda Tume ya Rais ya Haki Jinai katika kuendeleza misingi ya utawala bora katika nchi yetu, na taarifa hiyo ya Tume ya Haki Jinai ilikuja kupokelewa na yeye mwenyewe, na baadaye akaunda tena kuiboresha tume hiyo kwa kuwapa magwiji wawili, Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba na Mheshimiwa Mkuchika, kuungana na timu hiyo ya kuja na mapendekezo ya utekelezaji wa taarifa ya Tume ya Haki Jinai. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri katika kufanya hivyo Mheshimiwa Rais alisema yeye mwenyewe kwa kauli yake kwamba amesukumwa na mambo mawili makubwa katika swala zima la kusimamia misingi ya utawala bora, kwamba amesukumwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, sukumwa na matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Lakini mimi naongeza la tatu, na hili liko bayana kwamba sababu nyingine ya tatu, kwa sababu unaweza kuwa na ilani nzuri ya uchaguzi, unaweza kuwa na katiba nzuri ya nchi, lakini kama hakuna utashi wa kisiasa hakuna litakaloweza kuweza kutekelezeka. Kwa hiyo nataka kusema sababu ya tatu ni kwamba Mheshimiwa Rais mwenyewe anasukumwa na utashi wake wa kisiasa wa kuwatendea haki wa Tanzania, na ndiyo maana akaamua kuunda tume hiyo ya haki jinai, lakini akaamua pia kuunda kamati ya utekelezaji wa mapendekezo ya tume ya haki jinai. Lakini wakati huo huo akafanya semina kwa mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na bunge lako tukufu pia lilikuwa miongoni mwa watu waliopata semina ya taarifa hiyo ya tume ya haki jinai. Natarajia baada ya mambo hayo, sikutarajia baada ya kazi nzuri aliyofanya Mheshimiwa Rais, watumishi wengine wa umma ambao kwa mujibu wa ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza ya katiba yetu inasema shughuli zote za utendaji wa shughuli za serikali Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitatekelezwa na watumishi wa serikali kwa niaba ya Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mashaka kwamba mtumishi yoyote wa umma katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapofanya shughuli za utendaji anafanya kazi hizo kwa niaba ya Rais. Lakini kitendo kilichotokea hivi karibuni katika mkoa wangu wa Manyara ni kitendo ambacho kinaonyesha kwamba baadhi ya viongozi wetu hawawezi kutii na kuheshimu maelekezo wanayopewa na uongozi wa juu wa nchi yetu. Hivi juzi tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, raia wananchi wapatao 7 viongozi katika wilaya ya Simanjiro waliwekwa ndani kwa siku 7 bila dhamana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa ni viongozi wanne kutoka kata ya Kitwai wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM wa kata hiyo pamoja na viongozi wengine wa mila na madiwani wawili wastaafu, lakini pia viongozi wa kata ya Langai wakiongozwa na diwani wa kata ya Langai Mheshimiwa Jackson Sipitek pamoja na viongozi wawili wa mila na kiongozi mwingine mmoja wa chama waliowekwa ndani mahabusu kwa siku 7. Ndugu Mwenyekiti, nilifanya mawasiliano na waziri wa mambo ya ndani, namshukuru sana Injinia Masauni, nikafanya mawasiliano na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, na wote walinipokelea simu hadi hata usiku wa manane. Lakini waliniambia mwishoni kwamba wanafungwa mikono kutoa dhamana, kuelekeza jeshi la polisi kutoa dhamana kwa wananchi hawa kwa sababu wamewekwa ndani kwa amri ya mkuu wa mkoa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi mkuu wa mkoa, mimi nimekuwa mkuu wa mkoa, na kwa masikitiko makubwa nazungumzia leo nafasi, vitendo vilivyofanywa na aliye na nafasi kama niliyowahi kuwa nayo. Masaa ya mkuu wa mkoa ni masaa 48 mwisho, na kwa tukio lililotokea lenye sura ya jinai mbele yake, na baada ya kutoa amri hiyo ya kumweka mtu ndani, anawajibika kwenda kwenye kituo cha polisi au mahakama kuandika maelezo ya sababu zilizopelekea kumweka huyo raia ndani. Cha kusikitisha sana Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba wananchi hao wamekaa mahabusu siku 7, na baada ya hapo wakiwa ndani siku ya 5, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa na katibu wa mkoa walikwenda kuwajulia hali, na walipoomba wakutane nao walimpigia simu mkuu wa mkoa na kuweka sauti na kumwambia mkuu, tumekuweka kwenye sauti, watu hao tumewakuta viongozi 7, ni viongozi wa jamii, viongozi wa chama na waheshimiwa madiwani. Lakini mkuu wa mkoa bila aibu mbele ya wale ambao wametuhumiwa wamekaa ndani siku 5, akatamka yeye mwenyewe kwa kinywa chake, nimewaweka ndani, najua hawana makosa, lakini wataendelea kuozea hapo mpaka mbunge wao atakapokuja kupiga magoti kwangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitendo hiki mimi nisingepiga simu kwa waziri, nisingepiga simu kwa waziri wa mambo ya ndani, wala nisingepiga simu kwa waziri wa TAMISEMI kama ningekuwa na mahusiano mazuri na mkuu wa mkoa. Lakini mwezi mmoja tu uliopita tumekwenda kwenye mkutano mmoja pale Manyara, wabunge wote, baadhi ya wabunge wa mkoa wa Manyara, aliwasalimia wabunge na akakataa mkono wangu na kukataa salamu zangu. Baada ya hapo nikasema si neno, siwezi kuendelea kumlazimisha salamu, lakini katika hili ambalo linahusu raia wangu, wananchi walioniweka madarakani na kumweka Rais Samia madarakani, Nitaendelea kuwasilisha kilio hiki kwa wale ambao wanamwakilisha Mheshimiwa Rais ambao ni mawaziri. Alichokitamka na ambacho imeonekana katika mitandao ya simu wale wananchi wakisikitika baada ya kutolewa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni kwamba kitendo hicho hakiingii kwenye akili ya kiongozi yoyote. Lakini anasema mpaka mimi nimpigie magoti. Nataka nilihakikishie bunge lako tukufu, nitapiga magoti kanisani kwa Mungu wangu aliye hai, nitapiga magoti kwa rais na amiri jeshi mkuu na mkuu wa nchi yangu akiniamuru fanye hiki. Lakini nataka nimpe taarifa, sitakaa nipige magoti kwa Queen Sendiga wala kwa mkuu yeyote wa mkoa katika Jamhuri ya Muungano, kwa sababu si nafasi yangu kujitweza kwa kiwango hicho. Nataka niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumzia misingi ya utawala bora, utawala bora, utawala wa sheria. Hakuna aliyoko juu ya sheria. Hata kama mkuu wa mkoa na maslahi yake na kumwandaa mgombea wa Simanjiro ambaye wala hana madhara kwangu. Mimi sio mtoto wa kufikia kwa chama hiki, mimi sio mtoto wa kufikia kwenye uraia wa nchi yangu, wala mimi sio mtoto wa kambo kwa mamlaka ya nchi hii. Nataka niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, ifike mahali wanaopewa dhamana za rais wajiweke kwa namna ambayo wananchi wakaona waone wamemwona rais. Mimi nimekuwa mkuu wa mkoa, miongoni mwa madisi wangu ni pamoja na Comrade Kasinge, huyo hapa. Hatujawahi kumweka mtu ndani kwa masaa yoyote yale. Kwa miaka yangu minne sijawahi kumweka mtu ndani. Niliyotaka niwe faraja kwa wananchi ninapofika pale. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Sendeka, pole sana kwa kadhia uliyopata. Nikuombe sasa uchangie maoni na ushauri
safi kabisa. Mwenyekiti, nakushukuru.
wa wananchi.
Maoni yangu katika eneo la utawala bora ndio hayo. Naomba sasa niende katika eneo jingine ambalo ni sehemu ya mpango wa maendeleo. Mwenyekiti, hakuna mashaka kwamba wilaya yangu ya Simanjiro inakabiliwa na changamoto nyingi ambazo zinapaswa kuelekezwa kupata msaada wa serikali katika kipindi hiki na hasa baada ya mvua kubwa za mwaka jana. Hivi leo nimepokea taarifa kwamba bwawa la Sukuro limekauka, bwawa ambalo lilichimbwa tangu wakati wa marehemu Sokoine, na karibu kata mbili zinazotegemea bwawa hilo sasa mifugo itatawanyika.